Mama, nimeitikia wito wako na kusikiliza.
Nami pia nashukuru mwanangu kwa kunitikilia wito wangu. Mimi mwanangu nina changamoto kubwa sana kuhusu rafiki yako. Hanisikii wala hanielewi kila mimi ninachomwambia. Labda nimejaribu kunikuitie wewe, labda wewe at least atakusikiliza, umueleze, labda lakini mimi hanielewi. Hivyo unavyoniona mwanangu, nimevurugwa, nimechanganyikiwa, yani sielewi, yani sielewi nitafanya nini. Ongea na rafiki yako.
Hashimu, kwa nini umsikilizi mama? Na kwa sababu gani umsikilizi mama yako Hashimu? Hebu msikilize mama Hashimu. Hivyo vitu vyote vitafata nyuma. Kikubwa anatakiwa umsikilize mama. Kiukweli kitu ambacho nafanya hakipendezi kabisa. Hebu msikilize kwanza mama yako. Sijui unanielewa?
Rafiki yangu Benli, sio kwamba sipendi kumsikiliza mama yangu, napenda kumsikiliza mama yangu, ila unajua fika rafiki yangu Benli, mziki mimi ndo maisha yangu kwa sasa, na napenda mziki. Benli, labda nikuulize swali rafiki yangu, hivi unajua fika mama yako anakukatisha ndoto zako, wewe hii utajisikiaje moyoni mwako? Labda mi inaniuma.
Unamwona rafiki yako alivyokuwa na dharau?
Hivi Hashimu amepatwa na nini? Mbona simuelewi kabisa? Ila usijali mama, mimi nitajaribu kuzungumza naye wakati mwingine. Sasa hivi kuna sehemu naondoka, ngoja niende afu nitajua cha kufanya.
Sawa, mchana mwema. Nimekuta dunia imenielemea. Mtoto kila ukimwambia sikii, hanielewi, ananipa changamoto. Na Mwenyezi Mungu mimi nimeshinda ni baraka.
Aishom baba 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 baba.
Mudi Genius.
Ona mapenzi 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 bwana. Ona mapenzi
Hashimu mwanangu, kwani shida ni nini? Shida ni pesa au una kazi?
Hapana mama.
Kama ni shida ni pesa, mimi kuna mpango mwanangu nimeufanya ili tu mwanangu usiingie katika habari za muziki. Mimi kuna pesa naenda kukopa.
Ha, mama, nataja ndo nikopea pesa mama, anakuwa unajua maisha yetu si magumu.
Mwanangu, ninakopa pesa kwa ajili yako. Sitaki uingie katika habari za muziki, sitaki uingie habari za aina yoyote.
ili na wewe una maisha yako, na pia unisaidie mimi changamoto hapa za nyumbani. Si unajua mimi mamako hali yangu.
Hapana mama, mimi sihitaji kufanya biashara yote. Mama, unajua fika mimi naupenda mziki mama. Nahitaji kufanya mziki mama, sihitaji hiyo pesa kwenda kwa ikopa mama. Naupenda mziki mama.
Lakini Hashimu mwanangu, huu mtihani kabisa. Najikakamua mimi, nataka nikalingie deni ili mwanangu aepukane na masuala ya muziki, na mimi masuala ya muziki siyataki hata kuyasikia, lakini mtoto kang'ang'ania kama ruba. Huyu mtoto anitafuta la rohoni. Huyu mtoto mimi ananifanya niwe na maisha magumu kwa ajili yake. Maanake kila ninachomwambia mimi hanielewi, kila ninachomwambia hanielewi. Sijui labda ashuke nani amuelewe. Kia Mungu. Ah. Haya.
Jamani DJ achia.
Ngojea.
Samani. Samani sana. Hivi wewe unajikuta nani kwenye hichi kijiji? Hapa mtaani unajikuta nani? Hivi hujamuona ndugu yoyote hadi ndugu yangu mimi? Mbona vijana wapo wengi? Siku hizi ndugu yangu hamsikilizi mama yake kwa sababu yako. Au unataka ndugu yangu avae cheni kama yako, asuke kama wewe mwanamke? Hivi unajielewa kweli wewe? Labda tu nikwambie kitu. Kaa mbali na ndugu yangu. Sijui umenielewa?
Hivi wewe, mimi jinsi nilivyo naweza kumshobokea mtu? Nakuuliza, jinsi nilivyo naweza kumshobokea mtu? Yaani kumshobokea mtu kama yule ni kweli? Alafu sikiliza kwa ni mimi kusuka kwangu haimaanishi naye yeye asuke. Kuvaa cheni, yaani kuvaa cheni mimi haimaanishi naye uvae cheni. Alafu nikwambie kitu ujue. Sema wewe umenikuta tu, umenisimamisha tu. Ujue mimi sikufahamu, sikujui. Alafu siku zingine ukisimamisha punguza shobo. Punguza shobo.
Ah. Kwa hiyo mimi namshobokea, si ndio? Sawa. Tutaona kati yangu mimi na wewe nani anashobokea mwingine.
Jamani DJ achia.